Siku ya wapendanao ni siku ambayo husherekewa Februari 14 kila mwaka kote duniani. Special kwa ajili ya kuonesha upendo kwa familia, marafiki, wapenzi au wanandoa. Leo sitakuwekea historia ya siku hii, bali nataka kuwasaidia watu waliopo kwenye mahusiano na kwenye ndoa ni kwa namna gani wanaweza kutumia siku hii ili kunogesha penzi lao kwa kufanya mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kumfanyia mpenzi wako katika siku hii special. Haijalishi kama wewe na mpenzi wako mmekuwa pamoja kwa miaka mingi au kwa muda mfupi. Kitu cha muhimu katika siku hii ya wapendanao ni namna mtakavyoitumia siku hii. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kumfanyia mpenzi wako ambayo yatamfanya aenjoy au azidi kukupenda zaidi. Kwanza, muandalie special breakfast. Amka mapema na muandalie mpenzi wako breakfast nzuri anayopenda. Na kwa wale ambao wenzao hawapendelei chai asubuhi, waweza kumwandalia fresh juice au matunda mchanganyiko. Ikiwezekana, mpelekee hadi kitandani kabisa. Pili, tengeneza video fupi au muandikie barua au message kumwelezea mpenzi wako angalau sababu 5 tu zinazokufanya uzidi kumpenda au ni kwa nini ni mtu muhimu kwenye maisha yako. Kwa kufanya hivyo, kunanogesha mapenzi yenu na wewe utapata fursa ya kuvijua vitu anavyovipenda kutoka kwako. Tatu, je, kuna mahali katika mji wako unaoishi ambao umekuwa ukitamani kuitembelea au ulishawahi kumsikia mpenzi wako akisema anatamani kwenda? Kama jibu ni ndio, basi siku hii special tumia kwenda wewe na mpenzi wako, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefanya utalii wa ndani, lakini pia mtakuwa mmefanya siku hiyo kuwa more special. 4, go for a drive or a walk. Hata kama hamna mahali mmepanga kwenda, pandeni tu kwenye gari mzunguke maeneo mbalimbali. You never know, mnaweza mkakuta eneo zuri ambalo mtavutiwa nalo mkaamua kushuka na kuspend muda wenu katika siku hii na kisha mkaendelea na mambo yenu mengine. Kwa wale ambao hawana usafiri, msitafute sababu. Unaweza ukatoka na mpenzi wako mkatembea huku mkipiga story juu ya mambo kadha wa kadha yanayohusu mahusiano yenu na mipango yenu ya baadaye. 5, mpe zawadi. Tuachane na utamaduni wa kwamba Valentine's Day ni special kwa ajili ya kupeana zawadi, lakini ni vizuri kutoa na kupokea chochote kama ishara ndogo ya upendo. Unaweza kumnunulia mpenzi wako zawadi yoyote ambayo amekuwa akiitamani. Kwa mfano, wanaume, ngoja niwape idea za zawadi za kuwapa wapenzi wenu. Unaweza kumnunulia chocolate, maua, perfume, kiatu, handbags au chochote kile anachokipenda zaidi. Na kwa wadada, unaweza kumnunulia mpenzi wako saa, perfume, socks, viatu au chochote kile anachokipenda yeye. 6, mpikie chakula anachokipenda. Chakula maalum kilichopikwa nyumbani ni kizuri zaidi kuliko kwenda kula cha hotelini. Kwani kwa kawaida siku hii huwa busy sana kwa kuwa kila mtu hutamani kutoka na mpenzi wake for dinner. Usitafute excuse kwamba haujui kupika, maana siku hizi tumerahisishiwa kila kitu. Unaweza ukaingia YouTube, kuna video zinazoelekeza namna ya kupika vyakula vya kila aina, na ikiwezekana pikeni pamoja au agizeni takeaway. Kwa kufanya hayo yote utakuwa umeifanya siku hiyo kuwa special kwako na kwa mpenzi wako pia, kwani muda wote mtakao spend pamoja kwa siku hii utapata fursa ya kujua mambo mengi ambayo ulikuwa hujui kutoka kwa mpenzi wako, lakini pia utajua yale ambayo hayapendi kutoka kwako. Sasa it's up to you kufanya kila unaloweza kubadilisha yale ambayo mpenzi wako hapendezwi nayo. Kwa leo sina la ziada, hadi wakati mwingine. Happy Valentine's Day people. I wish you the best.